Kuinua, wastahili sifa, heshima, utukufu, wastahili sifa, heshima, utukufu. Bwana, Bwana, Bwana.
Haya, shangilia kwa Bwana Yesu. Weka mikono juu kwa Yesu sasa. Tunamwambia Bwana wa majeshi, tunakuinua asubuhi ya leo. Mikono juu kwa Yesu.
Ai.
Mikono.
Moja, mbili, tatu, twende.
Tumwinue, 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 mwinue, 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 mwinue. Yesu ni Bwana.
Sisi wote tunamwinua nani?
Tumwinue, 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 mwinue, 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 mwinue.
Twende. Twende. Ai.
Yesu ni Bwana.
Moja, mbili, tatu, twende.
Tumwinue, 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 mwinue, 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 mwinue.
Ai. Ai. Twende.
Yesu ni Bwana.
1, 2, 3, 4.
Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Just lift up your hands and tell the Lord to minister to you this morning. Lift up your hands, everybody. Tell the Lord to minister to you, to release a word over your life.
Inua mikono, muombe Mungu akuhudumie, ahudumie maisha yako leo.
One moment with God in His presence is very important.
Muda tu mmoja mbele za Mungu ni muhimu sana.
And so lift up your voice.
Hivyo inua sauti yako.
Tell the Lord, Father, this morning I'm expectant to receive.
Ambia Mungu ya kwamba Baba, asubuhi ya leo natarajia kukupokea.
Let your spirit minister to me this morning.
Acha Roho wako anihudumie asubuhi ya leo.
Someone pray.
Mtu aombe.
Lift up your voice and tell the Lord, this is the day that I choose for my life to change.
Inua sauti na umwambie Mungu, hii ndio siku nachagua kwa maisha yangu ili yabadilike.
Change my life.
Badilisha maisha yangu.
Change my destiny.
Badilisha hatima yangu.
Change my life.
Badilisha maisha yangu.
Release a word this morning
Achilia neno asubuhi ya leo
that will transform me.
ambalo litanibadilisha.
Lord, my heart is ready.
Moyo wangu tayari Baba.
Lord, I'm ready. I'm ready for you.
Niko tayari Baba.
I'm ready to be transformed.
Niko tayari kubadilishwa.
I'm ready to meet you this morning.
Niko tayari kubadilishwa asubuhi hii.
Touch me.
Niguse.
Touch me.
Niguse.
Touch me.
Niguse.
Open up your heart to the Lord.
Fungua moyo wako kwa Mungu.
The Bible talks of a man who was sitting at the pool of Bethesda.
Biblia inazungumzia mtu aliyeketi kando ya kisima cha Bethesda
The Bible says for 38 years he was there and no one was there to help him.
kwa miaka 30 akikosa wa kumsaidia.
But there was a moment that the pool was being stirred.
Lakini kuna wakati kile kisima maji yake yakakorogwa.
And I believe this morning God wants to stir a water for somebody.
Natumai asubuhi ya leo Mungu anataka kuyakoroga maji kwa sababu ya mmoja wetu.
I pray in the name of Jesus that somebody this morning will encounter God.
Naomba kwa jina la Yesu ya kwamba mtu asubuhi ya leo atakutana na Mungu.
Somebody here this morning will encounter God.
Mtu hapa asubuhi hii atakutana na Mungu.
In the mighty name of Jesus,
Katika jina kuu la Yesu,
give me utterance.
nipe matamshi yako.
I pray in the name of Jesus that in a few minutes there will be baptism of the Holy Spirit this morning.
Naomba kwa jina la Yesu ya kwamba dakika chache kutakuwa ubatizo wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo.
There will be a move of the Spirit
Kutakuwa utembeleo wa Roho Mtakatifu
in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Lord, today visit us with the power and mighty.
Baba, leo tutembelee kwa nguvu na uweza.
Let your presence be so eminent
Uwepo wako na ushuhudiwe
for the honor and glory of your name.
kwa utukufu wako na wa jina lako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Let's celebrate Jesus.
Tumshangilie Yesu.
I said we are celebrating Jesus.
Nasema tunamshangilia Yesu.
Let's honor these wonderful ministers as we take our seats in the presence of God.
Tuwashangilie wahuduma hawa tunapoketi mbele za Mwenyezi Mungu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
I want to go direct to the Word of God.
Nataka kuingia moja kwa moja kwenye neno la Mungu.
But before that, I want to honor God for giving us a moment to meet.
Lakini kabla ya hayo nataka kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana.
I believe this morning your life will never be the same again.
Natumai asubuhi ya leo maisha yako hayatakuwa vile tena.
God has given me a word that I want to release into your spirit
Mungu amenipa neno ambalo nataka kuachilia kwenye moyo wako
to stir us for the revival.
liweze kutukoroga kwa sababu ya uvuvio.
Many of us are too cold.
Wengi wetu tuko baridi sana.
And if we are going to be used by God,
Tunaenda kutumiwa na Mungu,
if we are going to be used by God,
na kama tutaenda kutumiwa na Mungu,
God is looking for another version of us.
Mungu anatafuta mfano mwingine wetu.
It's very important for us to understand the times we are living in,
Ni vyema sana kuelewa nyakati tunazoishi,
so that when the water is getting stirred,
ili maji hayo yakifikia kukorogwa,
God will find somebody whom he will touch.
Mungu atakuta mtu ambaye atamgusa.
This is a time that God is looking for an army.
Ndio wakati huu Mungu anapotafuta jeshi,
An army will not be complete if it has only one person who is used by God.
na haitakuwa imekamilika kama kutakuwa tu na mtu mmoja ambaye atatumiwa.
The desire of God is that all of us will be used by God at the capacities where we are in.
Matarajio yetu kwa Mungu ni kwamba Mungu ataweza kututumia katika viwango tulivyo katika.
I pray that your heart will be open this morning
Naomba ya kwamba moyo wako huu umefunguka asubuhi ya leo
so that you may receive that which God wants you to receive.
ili uweze kupokea kile ambacho Mungu anataka upokee.
This morning there will be an extraction of another version of you that needs to meet God.
Asubuhi ya leo kutakuwa na kule kutolewa kwa mfano mwingine wako ambao utaweza kutumiwa na Mungu.
And I believe the angel of the presence of God will be moving around and so mighty
Na natumai ya kwamba malaika katika uwepo wa Mungu atatembea kwa nguvu kubwa
to make sure that every one of us gets a flame.
kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu atapokea zile ndimi.
Thank you, precious Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
I want to speak this morning about what I call the spiritual hunger.
Nataka kuzungumzia asubuhi ya leo kuhusu kiu ya kiroho.
Tell your neighbor, spiritual hunger.
Mwambie jirani yako kiu ya kiroho.
One of the tests that determine whether a person is alive is hunger. Anybody who doesn't have hunger, that person is dead. Praise the name of Jesus.
Kwamba hayuko hai tena.
If you want to know a person is alive,
Ikiwa unataka kujua kwamba mtu yu hai,
if you want to test that person is still alive,
ikiwa unataka kujaribu kana kwamba huyo mtu yu bado hai,
hunger is what will tell this person is alive.
hiyo kiu ama hiyo njaa ndiyo itakwambia kwamba huyo mtu yu hai.
And so when we talk about spiritual hunger,
Kwa hivyo tunapozungumzia njaa ya kiungu,
it is one of the things that defines whether we are alive in the spirit.
ndiyo inayoonyesha ya kwamba tuko hai katika kiroho.
Let's begin our reading the book of Psalms 42, starting from verse 1. We are reading up to verse 4.
Kitabu cha Zaburi kifungu cha 42 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Give me two versions, English, Swahili. The Bible says, as the deer pants for the water brooks, it says, so my heart or my soul for you, O God.
Biblia inasema ya kwamba kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
He says, my soul thirsts for God, for the living God. And he asks, when shall I come and appear before God?
Nasema ya kwamba nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
He says, my tears have become food day and night, while they continually say to me, where is your God?
Ya kwamba machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
And when I remember these things, the Bible says, I pour out my soul within me.
Na ninayakumbuka mambo haya chungu moyoni nilivyokuwa nikienda na mkutano
He says, I went with them to the house of the Lord with the voice of joy and praise, with a multitude that kept a pilgrim feasts.
na kuwaongoza hadi katika nyumba ya Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu.
In this scripture, David is expressing hunger for God.
Katika maandiko haya Daudi anaeleza kuhusu njaa yake na Mungu.
He is comparing the hunger that he has for God like that of the deer that is longing for water in the wilderness.
Analinganisha njaa yake na Mungu na ile ya ayala anavyoionea shauku mito ya maji.
And so there are things we need to understand that are happening in this scripture.
Kwa hivyo tunafaa kuelewa kuna mambo ambayo yanaendelea katika maandiko haya.
When David is writing this psalm, he is in the wilderness of Judah.
Daudi anapoandika maandiko haya yuko jangwani kule Juda.
He is not in Jerusalem where the presence of God was used to be.
Hayuko Yerusalemu kule uwepo wa Mungu ulipokuwa.
At this time, there are two things that had happened to David.
Katika haya kuna mambo mawili yaliyotokea kwa Daudi.
Number one, David had fallen into sin with the wife of this lady called Bathsheba, the wife of Uriah.
Daudi alikuwa ameanguka kwenye dhambi akiwa na mke wa Uria.
And number two, he had killed Uriah.
Nambari 2, alikuwa amemuua Uria.
So there are two things that had happened here. Number one, David has killed, is a murderer. And number two, David is an adulterer. He has committed the sin of adultery.
Mambo mawili alikuwa yametokea kwa Daudi, ya kwamba alikuwa ameua na pili alikuwa amezini na mke wa Uria.
And there is another thing that happened after this fall,
Na kuna jambo jingine ambalo lilitendeka baada ya haya,
that his son Absalom had risen up and he rallied men to overthrow David from the king.
ya kwamba Absalom aliinuka na akaweza kusimama ili kumuondoa mfalme.
And so because of the contention that was there between the armies of Absalom, his son, and the armies of David, David could not stay in Jerusalem. He went to hide himself in the wilderness of Judah.
Na kwa sababu ya vile vita ambavyo vilikuwa kwenye yale majeshi mawili, majeshi ya Daudi na majeshi ya Absalom, akaenda kujificha kule jangwani.
So he has left Jerusalem. Remember, Jerusalem was the capital of the presence of God.
Akaondoka Yerusalemu ambapo palikuwa ndipo palipokuwa na ukuu wa Mungu.
Jerusalem was the capital whereby the ark of the presence of God was kept.
Ya kwamba Yerusalemu ndipo palipokuwa na ule ukuu ambapo uwepo wa Mungu uliweza kuonekana.
And David being the king, he had an opportunity and a privilege of getting into the temple any time to access that presence.
Na Daudi akiwa mfalme alikuwa na ule uwezo wa kuingia kwenye hekalu na kukutana na ule uwepo wa Mungu.
So two things are chasing him away from the temple.
Kwa hivyo mambo mawili yanamkimbiza kutoka kwenye hekalu.
Number one, the pressure of Absalom, his son.
Na jambo la kwanza ni ile hali nzito ya Absalom mtoto wake.
Number two, the sin that he had committed.
Nambari 2, dhambi ambayo alikuwa ametenda.
And so he finds himself in the wilderness,
Kwa hivyo anajipata mwenyewe kule jangwani,
a place whereby he is alone,
mahali alipo peke yake,
whereby he doesn't have the brethren that he can call together for fellowship.
ambapo hangekuwa na yeyote ambaye wangeweza kwenda ushirika pamoja.
And at that place, he is far from Jerusalem where he could access the presence.
Na hapo alikuwa mbali kabisa na Yerusalemu kule ambapo angeweza kufikia ule uwepo wa Mungu.
Remember, in those days, the presence of God was concealed.
Kumbuka siku hizo
It was not available everywhere.
uwepo wa Mungu ulikuwa umefichika, haukuwa kila mahali.
So if you have to access the presence of God, you have to go to the temple
Kwa hivyo ikiwa ulikuwa unataka kukutana na uwepo wa Mungu, ilikuwa uende kwenye hekalu,
where the Ark of the Covenant is, and so that you may access the presence.
pale ambapo nguvu hizo zilikuwa, ili uweze kupatana nazo.
So David is away from that privilege,
Daudi yumbali kabisa na nguvu hizo,
and he finds himself in the wilderness of Judah.
na anajikuta katika jangwa kule Juda.
So while he is in Judah,
Akiwa kule Juda,
David begins To compare his soul yearning to a person in a dry or in a desert place.
Daudi anaanza kutathmini ile kiu na njaa yake ya Mungu na jinsi alivyo ayala.
The same way in a desert place, there is no water, there is no food.
Vivyo kule jangwani hakuna chakula wala maji.
So for you to get water in the desert, you have to go looking to get where at least you can get that water.
Ili uweze kupata maji jangwani inabidi uzunguke sana ili uweze kuyafikia maji.
And the same way deer panted for the water in the desert,
Na jinsi vile ayala anavyo yaonea shauku maji yale,
only way David can compare what is in his heart, it is to compare what is happening to the deer.
Njia ya kipekee tu ambayo Daudi angeweza kueleza njaa aliyokuwa nayo ni kuifananisha na ile ya ayala.
There was a longing within David of how and when can I get into the house of God.
Kulikuwa na tamanio kubwa sana juu ya Daudi jinsi angeweza kufika kwenye nyumba ya Mungu.
So when we talk about spiritual hunger,
Kwa hivyo tunapozungumzia njaa ya kiroho,
we talk about an intense and a spiritual longing for God's presence and power.
Tunazungumzia ya kwamba ile kiu ya ndani sana ya nguvu na uwepo wa Mungu.
There is an intense longing for God.
Yaani kuna tamanio zito sana kwa Mungu.
There is a deeper yearning for God within somebody.
Yaani kuna shauku kubwa sana ndani ya Mungu juu ya kuhusu Mungu.
That is the only way David can express what is within him.
Ndiyo njia ya kipekee ambayo Daudi angeweza kueleza kile kilichokuwa ndani yake.
And he says, as a deer panted for the water brooks,
Anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji,
he says, so my soul longs for God.
anasema ndivyo moyo wake unavyomwonea shauku Mungu.
And he says, when can I appear before God?
Na anauliza ni lini ninaweza kwenda mbele za Mungu?
He is expressing a state of dissatisfaction of where he is.
Anaeleza hali ya kutoridhika pale alipo,
Expressing something that is lacking within him that is making him satisfied.
akieleza jinsi ya kitu ambacho kimekosekana ndani yake kinamfanya asiridhike.
So there is a desperate longing for God in David.
Kuna kule kutoridhika kabisa ndani ya Daudi,
And is looking for spiritual sustenance.
na anatafuta uwezo wa kiroho.
So anybody who is alive
Kwa hivyo mtu yeyote aliye hai
is marked by how he is spiritual or is longing for a physical sustenance.
amewekwa alama kulingana na jinsi ambavyo ameweza kupokea nguvu za kimwili.
And so a believer who is alive in the spirit,
Kwa hivyo mtu yeyote aliye hai katika roho
is marked by how he longs for spiritual sustenance.
amewekwa alama kulingana na jinsi anavyotamania zile nguvu za kiroho.
And so in the book of Psalms 63 verse 1,
Kitabu cha Zaburi mlango wa 63 mstari wa kwanza,
the Bible says, Oh God, you are my God.
Biblia inasema ya kwamba E Mungu, Mungu wangu,
He says, early in the morning will I seek you.
nitakutafuta mapema.
And he says, my soul thirsts for you.
Sema nafsi yangu inakuonea kiu,
My flesh longs for you.
Mwili wangu wa kuonea shauku,
In a dry and a thirsty land,
katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
where there is no water. If you want to know a believer who is alive,
Kitaka kujua mtu ambaye anaamini na yuko hai,
he will be defined by how he longs for God.
ataweza kuelezeka na jinsi ambavyo anamtamani Mungu.
The problem that we are having today with our generation of the believers of today
Shida tuliyo nayo kati ya waumini wa siku hizi
is because the desire for God left us long ago.
ni kwa sababu ile kiu ya Mungu ilituondokea kitambo.
The desire for the house of God left us long ago.
Ile kiu na matamanio ya kuwa katika nyumba ya Mungu ilituondokea kitambo.
The desire to be with God left us long ago.
Yaani matamanio ya kuwa na Mungu yalituondokea kitambo.
And so even if God leaves us, we don't care.
Hata Mungu akituacha sisi hatujali.
So David is in that place.
Kwa hivyo Daudi yuko katika hali hiyo
Although sin is raging within himself,
ya kwamba hata dhambi iko ndani yake,
but he's still longing for that presence.
bado anatamania ule uwepo
And he expresses that hunger for God.
na anaeleza hiyo njaa yake kwa Mungu.
So it is a sense of yearning for spiritual nourishment.
Kwa hivyo ni hali ya kutamania ule utakasisho wa kiroho,
Is spiritual growth and fulfillment.
Kukua katika kiroho na kuweza kukomaa,
Whereby a person is seeking for a deeper relationship with God.
ambapo mtu anatafuta uhusiano wa ndani sana na Mungu wake.
So like the way spiritual hunger drives us to seek for food,
Jinsi ambapo njaa ya kimwili inavyotuelekeza kutafuta chakula,
it is the same way spiritual hunger should lead us to seek for God.
vivyo hivyo ndivyo njaa ya kiroho inavyofaa kutusukuma kumtafuta Mungu.
How God created man
Jinsi Mungu alivyomuumba mtu
is that he placed a gap within the soul of man
ni kwamba aliweka nafasi katika ule moyo wa mtu
that it is only God who can fill that longing.
ya kwamba ni Mungu tu ambaye anaweza kuijaza.
So there is nothing else that can satisfy a soul of a believer
Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuridhisha moyo ama nafsi ya mtu
until God finds a place in the believer's heart.
mpaka Mungu apate nafasi katika ule moyo.
So we are obsessed by many things that doesn't satisfy,
Tumeweza kumilikiwa na mambo mengi ambayo hayaturidhishi,
yet the spiritual nourishment that is required for our longing, we don't value it.
nayo ile hali ya kiroho ambayo inafaa kuturidhisha sisi hatuionei uthamana.
No wonder we are malnourished in the spirit.
Ndio maana tumepungukiwa katika kiroho.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So when we talk about spiritual hunger,
Tunapozungumzia njaa ya kiroho,
we are talking of a spiritual journey that makes you realize yourself.
tunazungumzia safari ya kiroho ambayo inakuwezesha kujitambua.
Go with me. I want to give us around 5 triggers, the things that triggers spiritual hunger.
Nataka kuwapa vitu vitano ambavyo huweza kusukuma ile njaa ya kiroho ndani yetu.
What triggers a person to have a spiritual hunger?
Kinachomsukuma mtu na kumwezesha kuwa na njaa ya kiungu.
Number 1, it is the desire for self-discovery.
Nambari moja ni yale matumaini ama matamanio ya kujijua.
If you want to understand who you are,
Ikiwa unataka kujielewa wewe ni nani,
if you want to know the purpose of God for your life,
kitaka kujua kiini cha Mungu katika maisha yako,
the reason as to why God created you,
sababu Mungu alikuumba.
if you want to realize yourself,
Ikiwa unataka kujielewa,
if you want to get God's blueprint for creating you,
ukitaka kujua sababu halisi ya Mungu kukuumba,
you cannot escape the journey of spiritual hunger.
huwezi ukaondokea safari hii ya njaa ya kiroho.
The greatest danger that we are having today
Ile hatari kubwa tulionayo siku hizi
is that people don't understand who they are
ni kwamba watu hawajielewi
and they don't care.
na hata hawajali.
So we live here on earth, yet we don't know who we are.
Ndio maana tunaishi hapa duniani na hatujielewi.
That is why we can settle for anything that comes our way.
Ndio maana tunaweza kukubali kitu chochote kijacho katika njia zetu.
The biggest prayer a believer can pray,
Maombi makubwa sana mwamini anayeweza kuomba
it is a prayer of self-realization.
ni maombi ya kuweza kujielewa.
So the journey of spiritual hunger,
Kwa hivyo safari hii ya njaa ya kiroho
it is triggered when a person begins to have a desire to know himself.
inaweza kusisimuliwa wakati mtu anapata njaa ya kuweza kujielewa.
If you want to realize who you are, if you want to know what God created you for,
Ikiwa nataka kujitambua na kuelewa ni kwa nini Mungu alikuumba,
there is a hunger that will drive you to God.
kuna njaa ambayo itakusukuma kuenda kwa Mungu.
Because if you want to understand who you are, you have to go back to your manual or the one who created you.
Kwa sababu ikiwa unataka kujielewa ni lazima urudi kwa yule aliyekuumba.
So you see in the book of Jeremiah chapter 4, very common scripture, chapter 1 verse 4, the Bible says, the word of the Lord came to Jeremiah saying, before I formed you in your mother's womb, I knew you.
Kitabu cha Yeremia kifungu cha kwanza mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua,
And he says, before you were born, I sanctified you, ordained you to be a prophet to nations.
na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
So before you were born, there is a package for your destiny that was created.
Ya kwamba kabla hujaumbwa kuna kile kizuri ambacho Mungu alikuwekea.
And so for you to make meaning or to have sense here on earth, you have to understand that blueprint.
Ili uweze kuwa na maana sana hapa duniani, yabidi uelewe kabisa msingi huo.
The how to realize that blueprint, it is to go back to God.
Na jinsi ya kuelewa alama hiyo ya maana ni kurudi kabisa kwa yule aliyekuumba.
Anybody who is obsessed with hunger is in the journey of realizing who he is.
Mtu yeyote ambaye ameingiwa na njaa zaidi ako katika safari ya kujielewa.
Before God reveals himself to you, he will first reveal you to yourself.
Kabla Mungu aweze kujitokeza kwako, ataweza kukufanya wewe mwenyewe ujielewe.
There is a level you cannot serve God until you understand who you are.
Kuna kiwango huwezi kumtumikia Mungu hadi uweze kuelewa wewe ni nani.
There are dealings we cannot have with God until we understand who we are.
Kuna mambo ambayo hatuwezi kuwa nayo na Mungu hadi tujielewe sisi ni kina nani.
So in the book of Psalms 139 verse 16, the Bible says
Kitabu cha Zaburi kifungu cha 139,
that your eyes saw my substance yet before, yet unformed.
ya kwamba wewe wajua
Verse 16.
ya kwamba macho yako yaliniona kabla sijakamilika,
And he says, in your book they were all written, the days fashioned for me,
kitabuni mwako ziliandikwa zote pia,
when as yet there were none of them.
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Look at this. Look at this. That before any of your days here on earth was packaged,
Ya kwamba kabla ya siku zako hapa duniani ulikuwa umetengenezewa.
God made sure that there is a documentary about yourself.
Mungu alihakikisha ya kwamba kuna maandiko ama uandiko fulani kukuhusu,
And so any believer who will make impact here on earth,
ya kwamba mtu yeyote ambaye ataweza kuwa na mguso wote hapa duniani
he must come in the manual of what is written about himself.
ni lazima afikie kufika katika uandiko ambao umeandikwa juu yake,
So the role of a spiritual hunger,
ya kwamba ile hali ya njaa ya kiroho
it is because people have not yet known themselves.
ni kwa sababu watu hawajajielewa,
And so the desire to know themselves, it will lead them back to God.
ya kwamba kiu ya kujielewa itaweza kuwarudisha kwa Mungu.
My prayer is, as many as are listening to me this morning,
Ombi langu ni kwamba ambapo wengi wanaweza kunisikiliza asubuhi ya leo,
is that God will open up our eyes.
ya kwamba Mungu ataweza kufungua macho
We will content to know who we are.
ambapo tutafikia kujielewa.
We will content, we will push to know who we are.
Tutaweza kujua sisi ni kina nani.
We will pursue God until we understand ourselves.
Tutamfikia Mungu na kuweza kujielewa.
We will pursue the presence of God until we realize who we are.
Tutaweza kuingilia ule uwepo wa Mungu na kuweza kujielewa
I'm looking at believer who will just go into days of fasting telling God, open my eyes to see who I am.
na kufikia mwamini yeyote mmoja ambaye ataweza kuingia katika mfungo akiomba Mungu amweleze na kumjuza yeye ni nani,
Just telling God, show me the real version of myself.
akimwambia Mungu, nionyeshe mimi ni nani.
When Jesus came here on earth, in Hebrews chapter 10 verse 7, the Bible says this.
Kitabu cha Waebrania kifungu cha 10
The Bible says in verse 7, and I said, behold, I come in the volume of the book written of me to do your will, O God.
mstari wa 7 inasema ya kwamba ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la kitabu nimeandikiwa.
I want you to ask your neighbor, do you know the book and what is written in that book concerning your life?
Muulize jirani kama anajua kile ambacho kimeandikwa kwenye hicho kitabu kuhusu maisha yake.
I said you talk to your neighbor.
Nasema zungumza na jirani yako,
If your neighbor is not talking,
kiwa haongei,
you're allowed to get your notebook, your Bible, and move to another neighbor who is talking.
inabidi uchukue vitabu vyako uende kwa jirani ambaye anaongea.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want you to ask your neighbor this question.
Nataka muulize jirani yako swali hili.
Do you know the book that is written concerning your life?
Unajua kitabu ambacho kimeandikwa kukuhusu?
Because the only way you will have impact and you will walk here on earth very well,
Kwa sababu njia yoyote ambapo utaweza kutembea vyema hapa duniani
it is first to understand what is written concerning my life.
ni kana kwamba mwanzo uelewe kilichoandikwa kuhusu maisha yako.
So when we talk about Hunger,
Kwa hivyo tunapozungumzia njaa ya kiroho,
it will be stirred first
itasisimuliwa kwanza
by that person who has a desire to know himself,
na mtu aliye na kiu na tamanio la kujielewa, tamanio la kujua yeye ni nani, tamanio la kujua ni kwa nini yuko hapa duniani, ni tamanio la kujua mwito wake, tamanio la kujua kusudi lake,
a desire to know who they are, a desire to know why they are here on earth, a desire to know their callings, a desire to know their purpose, a desire to know their offices of operation.
tamanio la kujua maeneo ya utawala wao.
That desire will lead you to seek God.
Hilo tamanio litakuongoza kumtafuta Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We see Paul after, formerly Saul, when he encountered God
Tunamuona Saulo wakati alikutana na Mungu akielekea Damasiko.
on the way to Damascus, the Bible says in Acts chapter 9, starting from verse 1, when we read downwards,
Kitabu cha Matendo ya Watume kifungu cha 9,
that he was breathing fire,
ya kwamba alikuwa anapumua cheche za moto,
threats and murder against the disciples.
vitisho na kifo kwa wale wafuasi wa Mungu.
This was a man who had zeal which was not guided well.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa na hajaongozwa vizuri,
And so he has a lot of passion,
ya kwamba ana ile hali nzuri ya msisimko,
but that passion is not guided well.
lakini hali hiyo haijaongozwa vizuri.
So on the way to Damascus, he meets Jesus.
Akielekea Damasiko anakutana na Yesu,
And the first thing that happens
na kitu cha kwanza kinachotokea
is that light hits this person
ni kwamba mwanga unampiga huyu mtu na anaanza kuelewa ni nani.
and he begins to understand who. So the Spirit leads him to Ananias.
Kwa hivyo roho inamuongoza mpaka kwa Anania.
And Ananias lays hand upon Saul or Paul.
Na wakati Anania anaweka mkono juu ya Paulo,
The Bible says scales fall out of his eyes.
ya kwamba magamba yalimwagika kutoka machoni pake,
This means that his eyes were open to realize who he was.
ya kwamba macho yake yalifikia kufunguliwa akaelewa yeye ni nani.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina Yesu.
So spiritual hunger will first be stirred by that person who wants to know themselves.
Ya kwamba njaa ya kiungu itaweza kusisimka kwa mtu ambaye anataka kujielewa yeye ni nani.
Look at the man, the prodigal son that we know, the book of Luke chapter 15.
Angalia maneno ya mtoto mpotevu, kitabu cha Luka kifungu cha 15.
After he realizes that the life that he's living is not his life,
Baada ya kujielewa ya kwamba maisha aliyokuwa anaishi hayakuwa maisha yake,
the hunger to go back started.
njaa ya kurudi kule ilianza.
That is what will stir you to come for Kesha and contend here, stay here, sleep here, to just know yourself.
Hiyo ndiyo itakayo kusababisha kuja kwenye mikesha na kwenye ibada mpaka uweze kujielewa.
But number two, what stirs spiritual hunger?
Lakini nambari 2, kinachokoroga ile njaa ya kiroho
It is the desire for spiritual growth.
ni tamanio la kukua katika kiroho.
God does not intend us to stay as babies in the spirit.
Mungu hatarajii sisi tuishi kama watoto katika kiroho.
The same way physical food helps us to grow in the flesh,
Jinsi chakula kinavyotusaidia kukua kimwili,
spiritual hunger leads us to get nourishment that makes us grow in the spirit.
njaa ya kiroho inatuwezesha kupata uwezo wa kukua katika kiroho.
Anybody who wants to grow in the spirit
Mtu yeyote anayetaka kukua katika roho atakuwa na njaa ya Mungu.
will have a hunger for God. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
There is a person who should be dissatisfied with the current level where they are.
Kuna mtu ambaye ataweza kuwa katika hali ya kuridhika kwa pale alipo.
And so the desire to come to maturity
Kwa hivyo tamanio la kufikia kukomaa
will lead us to God.
litatuwezesha kumwelekea Mungu, litatuwezesha kumtafuta Mungu.
It will lead us to seek God. The book of Hebrews chapter 5 verse 12, the Bible says,
Kitabu cha Waebrania kifungu cha 5 mstari,
for though by this time you ought to be teachers,
kwa sababu kwa wakati huu mnafaa kuwa walimu wa neno,
he says, yet you need someone to teach you again.
lakini mnahitaji mtu aweze kuwafunza tena.
5:12.
For though by this time you ought to be teachers,
Kwa maana inawapasa kuwa walimu,
yet you need someone to teach you again the first principles of the oracles of God.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
And he says you have come to need milk and not solid food.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Verse 13, he says, for everyone who partakes of only milk,
Mstari huo unaofuata 13, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
look at this. He says he is unskilled in the word of righteousness and he is a baby.
hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
But verse 14, he says, but solid food belongs to those who are of full age.
Mstari wa 14, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima,
And that is who, by the reason of use of their senses, exercised to discern both good and evil.
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya.
In other words, he's saying there is a time for you to take milk because you are a baby.
Ya kwamba kuna nyakati unastahili kunywa maziwa kwa sababu wewe mtoto mchanga.
But if you continue drinking milk, it means you won't grow to a certain level.
Ya kwamba unapoendelea kunywa maziwa hayo yatakuwezesha kukua kufika viwango.
You will not grow to a certain level.
Hautaweza kukua kufikia viwango fulani.
And so he says now, if you want to become of full age or to mature,
Nasema ya kwamba ikiwa unataka kukomaa
then you are introduced to solid food.
utaweza kupewa chakula kigumu.
And so he says, but surprising of the error that we see in the church now
Ya kwamba nyakati tulizo nazo na watu kanisani siku hizi
is that by now you ought to be teachers.
ni ya kwamba kwa sasa mnafaa kuwa walimu.
By now you ought to have matured up.
Kwa sasa mnafaa kuwa mmekomaa.
But yet you need someone to teach you the basic things of salvation.
Lakini mnahitaji kufunzwa kuhusu mambo ya kimsingi kuhusu wokovu.
I've told you here severally that maturity in the spirit is not determined by how long you have been saved.
Nimewafunza hapa ya kwamba kukomaa katika kiroho hakuletwi na jinsi umekaa muda mrefu kanisani.
But your hunger to know God, it is what makes you to grow.
Lakini ile njaa ya kumjua Mungu ndiyo inayokuwezesha kukua.
Your hunger to understand the solid food,
Njaa ya kuweza kuelewa chakula kigumu ndiyo inayokufanya kukua.
it is what makes you grow. So he says we should not dwell on the basic things, the elementary things,
Ya kwamba hatufai kuishi na kutegemea vitu vya chini, lakini tunafaa kukua.
but we should grow up. When we desire that growth,
Tunapotamania kukua huko,
if we have to desire the capacity that is bigger,
ikiwa tutaweza kutumainia kiwango cha juu,
then we need to contend for spiritual hunger.
hivyo basi tunafaa kuingilia sana ile njaa ya kiungu.
It is in the spiritual hunger whereby we are filled.
Ni katika ile njaa ya kiroho tunapojazwa.
A person who is not hungry cannot, even if you give them food, they will not, it will not be beneficial to them.
Mtu asiye na njaa hata ukimpa chakula hakitakuwa cha maana kwake.
Anybody who is desiring to grow in the spirit,
Mtu anayetamania kukua katika roho, kukua katika maombi, kukua katika neno, kukua katika kumjua Mungu,
to grow in prayer, to grow in the word, to grow in the knowledge of God, spiritual anchor is the formula.
njaa ya kiroho ndiyo njia.
Let me tell you, some things don't come because we desire them.
Acha nikuambie, vitu vingine haviji kwa sababu tumevitamani.
They come because we contend to have them.
Huja kwa sababu tumetamania kuwa navyo.
So no matter how you sit down and you expect yourself to grow, it will not come that way.
Kwa hivyo hata ukiketi chini vipi na kutamania upate, havitakuja hivyo.
It will require a man who is saying, I'm hungry for this thing.
Inahitaji mtu ambaye atasema ya kwamba nina njaa ya kitu hiki,
Yes, God has told me I'm an apostle.
ya kwamba Mungu amenifanya mimi kuwa apostle.
Yes, God has taught me I am an intercessor.
Ndiyo, Mungu amenieleza mimi ni mwombezi.
God has showed me who I should be.
Mungu amenionyesha ninayefaa kuwa.
But the difference between that voice and manifestation, it is a journey called spiritual hunger.
Lakini tofauti katika maneno hayo na kuweza kufikia ni ile njaa ya kiroho.
There should be something that is making you dissatisfied with where you are.
Kuna kitu ambacho kinafaa kukufanya usiridhike pale ulipo.
There should be something that is pushing you out of the comfort zone.
Kitu ambacho kinakusukuma utoke katika hali ya kawaida.
There should be something that should be telling you now it is the time to move forward.
Kunafaa kuwa na kitu ambacho kinakwambia sasa ndio wakati wa kusonga mbele.
There should be something telling you that you have stayed here for too long.
Kuna kitu ambacho kinafaa kuwa kukuambia kwamba umekaa hapa sana.
There should be something that is telling you enough is enough.
Kitu ambacho kile ambacho kinakwambia yametosha, yametosha, wakati wa kuondoka umefika.
My time to go has come. Any believer that doesn't have that voice is still a baby.
Mwamini yeyote asiye na hali hiyo bado ni mtoto mchanga.
So spiritual hunger will push somebody to go and look for food,
Kwa hivyo ile njaa ya kimwili itasukuma mtu akatafute chakula,
because he feels my time to be in this level has come to an end.
kwa sababu anahisi ya kwamba wakati wa kukaa katika hiyo hali umefika mwisho.
God is not interested that we always be children
Mungu hatamani ya kwamba tuwe watoto siku zote ama watoto wa kiroho.
or babies in the spirit. He desires growth.
Anataka kukua.
Tell your neighbor growth.
Ambia jirani yako kukua.
I say talk to your neighbor, tell your neighbor growth.
Nasema ongea na jirani na umwambie kukua.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Is this in 1 Corinthians chapter 3 verse 1?
Wakorintho wa kwanza kifungu cha 3 mstari wa kwanza.
And I, brethren, could not speak to you as spiritual people, but as to carnal, as to babies in Christ.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini,
He says, I fed you with milk, not with solid food.
ya kwamba niliwalisha kwa maziwa na si chakula kigumu,
For until now you were not able to receive it.
kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
And even now you are still not able.
Naam, hata sasa hamkiwezi.
Sometimes when God looks at us, he wonders
Wakati mwingine Mungu anapotutazama hushangaa
that what you are claiming for, it is bigger than you.
ya kwamba kile ambacho unaitisha wewe ni mkubwa zaidi yacho.
So the reason as why we don't receive some things,
Sababu sisi hatuwezi kupokea vitu vingine,
not because God is not willing to release them,
si kwa sababu Mungu hataki kuachilia kwetu,
but the vessel comparing to the things that he's asking is too much.
lakini chombo kile ambacho chombo kulingana na kile anachoitisha ni kingi sana,
And God is not a waster.
na Mungu si mharibifu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So for you to grow and receive great things in the spirit,
Kwako ili uweze kukua na kupokea vitu vikubwa katika kiroho,
growth is very important.
hali ya kukua ni muhimu sana.
So the journey, if you want to grow in the spirit,
Kwa hivyo kama unahitaji kukua katika kiroho,
it is through a journey of spiritual hunger.
ni kupitia safari ya njaa ya kiroho.
How many people want to grow?
Wangapi wanataka kukua?
We cannot grow when we are just sitting down. There is something that should push us to that growth.
Hatuwezi kukua tukiwa tu tumeketi. Kuna kitu ambacho kinafaa kutusukuma kwenye ile njaa.
Sometimes when we are introducing solid food to our babies, it is not easy for them to adapt, but we have to, because time for their growth has come.
Wakati mwingine tunapowapa chakula kigumu watoto wetu wachanga huwa si rahisi, lakini tunahitaji kuwapa.
So they will be refusing to take it, but we have to. We have to.
Watakuwa wakikataa kukipokea, lakini lazima tuwape.
We have to.
Lazima tuwape.
So a believer should come to that point whereby something is just pushing him.
Kwa hivyo mwamini anafaa kufikia hali hiyo ya kwamba kuna kitu ambacho kinamsukuma,
That is what we call spiritual hunger.
na hicho kitu tunakiita njaa ya kiroho.
That feeling of dissatisfaction,
Ile hali ya kusikia kutoridhika,
whereby you're feeling now it is not the time for me to be here.
ambapo unahisi ya kwamba si wakati wangu wa kuwa hapa tena.
For some of us, God has been speaking to us very loudly
Kwa hivyo wengi wetu Mungu amekuwa akizungumza nasi kwa sauti ya juu sana,
that by now you should be serving God in this capacity.
ya kwamba kwa sasa unafaa kuwa unamtumikia Mungu kwa kiwango hiki, lakini hujafikia kiwango hicho.
But you are comfortable in that area. It is a time to receive hunger, to tell God, I need to move forward.
Ndio wakati wa kupokea hii njaa na kumwambia Mungu unahitaji kusonga mbele.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But number three, there is another desire that triggers the spiritual hunger.
Lakini nambari 3, kuna jambo jingine ambalo huweza kusukuma ile njaa ya kiroho.
It is the desire for deeper relationship with God and encounters.
Ni tamanio la kuwa na uhusiano wa ndani na Mungu na kukutana naye.
See, many people don't have relationship with God.
Watu wengi hawana uhusiano na Mungu.
There is a point whereby a believer should come to,
Kuna mahali ambapo mwamini anafaa kufika,
whereby you know and you know and you know you have God.
ambapo anajua kwamba una Mungu na una yule Mungu.
So the desire to get that deeper relationship with God
Tamanio la kupata uhusiano huo wa ndani na Mungu
comes to a person that has spiritual hunger.
huja kwa mtu aliye na njaa ya kiroho.
God will interact with a person that is hungry.
Mungu ataweza kuingiliana na mtu aliye na njaa.
God will reveal himself to a person who is hungry.
Mungu atajionyeshana kwa mtu aliye na njaa.
Don't be deceived. Dreams and visions only come to that person who is ready to receive them.
Usidanganywe eti ndoto huja kwa mtu ambaye yuko tayari kuzipokea.
I said they only come to a person who is ready to receive them.
Huja tu kwa mtu ambaye yu tayari.
So spiritual hunger is what creates deeper relationship with God.
Kwa hivyo njaa ya kiroho ndiyo hutengeneza uhusiano wa ndani na Mungu.
Like Paul, you say, I want to know him and the power that rose him from the dead.
Ya kwamba kama Paulo nataka kumjua yeye na nguvu zilizomtoa kwenye mauti.
So an average believer will just go to God when he's asking for things.
Kwa hivyo muamini wa kawaida ataenda kwa Mungu tu wakati anaomba vitu fulani.
When he has needs is when they go to prayer.
Wakati ana mahitaji ndipo ataingia kuomba.
We need to mature to greater levels whereby our needs become lesser priority when we appear before God.
Tunafaa kukomaa na kufikia ya kwamba mahitaji yetu hayawi ya kwanza wakati tunaenda mbele za Mungu.
You see, I was telling ministers yesterday, there is a point whereby you reach before, he says, before you ask, I will answer.
Ya kwamba kuna mahali mwamini anafikia kabla aulize na kujibiwa.
Before he asks, God answers.
Kabla aulize Mungu ashajibu.
When you come to that point, it's because God has seen that this person is not interested in needs.
Ukifikia kiwango hicho
He is seeking me because he is seeking for relationship.
ni kwamba Mungu anaelewa ya kwamba huyu mtu haombi kwa mahitaji yake, lakini amefikia ule uhusiano wangu.
When we talk of spiritual hunger, we are not talking of receiving things. We are talking of receiving God.
Wakati tunazungumzia njaa ya kiroho, hatuzungumzii kupokea vitu, ni kumpokea Mungu.
At least God should release one encounter with God that will change your life completely.
Na Mungu huyu anafaa kuachilia ya kwamba ukutano wako mmoja tu na Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It is this hunger that brings intimate relationships, intimate experiences with God.
Ni njaa hii ambayo huleta uhusiano wa karibu kabisa na wa ndani kuhusu Mungu.
A personal experience with God.
Kuwa na uhusiano wako na Mungu,
You see, you need to come to that point whereby God becomes personal to you.
ambapo unafikia kiwango cha kuwa Mungu ni wako kabisa.
Whereby you are not even talking of God of Abraham, God of Isaac. You are talking of my God.
Ya kwamba uzungumzii Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaki, unazungumzia Mungu wako,
Oh. Because you know him by experience.
kwa sababu unamjua kupitia mambo mengi.
Look at this. The Bible says in John chapter 17 verse 3,
Kitabu cha Yohana kifungu cha 17 mstari wa 3, Biblia inasema,
he says, this is eternal life,
na uzima wa milele ndio huu,
that they may know you,
wakujue wewe
the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent.
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
He says, this is eternal life, that they may know.
Ya kwamba huu ni uzima wa milele ili waweze kujua.
The word knowledge there is experience.
Kujua pale ni hali ya kuweza kuelewa,
That they may know, that they may have an experience with you.
ya kwamba waweze kuelewa na kukujua wewe.
The word know there, it is the word that is used between husbands and wives.
Ni neno ambalo linatumika kati ya waume na wake.
Praise the name of Jesus. It talks about interaction.
Inazungumzia hali ya mtagusano.
For example, the book of Genesis chapter 4 verse 1. Look at this.
Kitabu cha Mwanzo kifungu cha 4 mstari wa kwanza
He says,
nasema
Genesis 4:1, quickly, he says, and now Adam knew his wife.
ya kwamba Adamu akamjua Hawa mkewe.
This No, the know here or the knowledge here, it is an experience.
Hali ya kujua hapa ni ile ya kuweza kujua mambo fulani.
So the way husband knows the wife and then they have a baby, it is the same way we should know God. We should come to an experience with God.
Jinsi ambavyo mke anafikia kumjua mume na kupata mtoto, ndivyo hivyo tunafaa kuwa na hali ya kumjua Mungu.
So he says, this is the life eternal, that they may know God.
Ya kwamba ndi huu wakati wanafaa kumjua Mungu.
Any person desiring to know God
Mtu yeyote anayetamani kumjua Mungu
must have spiritual hunger.
anafaa kuwa na njaa ya kiroho.
That hunger will only be satisfied when he gets the knowledge of God himself.
Njaa hiyo itaweza kukamilika ikiwa ataweza kumjua Mungu kabisa.
When you talk about the truth,
Ukizungumzia ukweli,
truth is not studied.
ukweli hausomewi.
Truth is not a philosophy.
Ukweli si masomo ya juu.
Are we together?
Tunazungumza pamoja.
Truth is not an idea.
Ukweli si wazo fulani.
When you talk about truth, the Bible says this.
Tunapozungumzia ukweli, Biblia inasema hivi.
In John chapter 8 verse 32,
Kitabu cha Yohana kifungu cha 8 mstari wa 32,
he says, they shall know the truth.
tena mtaifahamu kweli,
You shall know the truth, and that truth will make you free.
mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawawezesha, itawaweka huru.
The knowledge there is that you will have an experience with the truth.
Ya kwamba tutaweza kuwa na ukweli kuhusu hali.
You will have an experience.
Utaweza kuwa na hali hiyo,
An experience whereby you interact with God. You understand who He is.
hali ya kuingiliana na Mungu na kuelewa yeye ni nani.
Because truth is not a philosophy. Truth is a person.
Kwa sababu ukweli si masomo ya juu, ila ni mtu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So, anybody who desires to know God, really,
Mtu anayetamani kumjua Mungu kwa kweli,
spiritual hunger will make him come to that point whereby he desires a relationship.
njaa ya kiroho itaweza kumsukuma na kufikia hali ya kuwa na uhusiano.
So why do you pray?
Kwa nini huomba?
So why do you fast?
Kwa nini hufunga?
Because you have needs?
Kwa sababu na mahitaji.
No. You need to mature to a level whereby you pray and you fast because you want to know him.
Unafaa kukomaa na kufikia kiwango cha kufunga na kuomba kwa sababu unamjua yeye.
Sadly, an average believer today, they cannot even pray for themselves.
Ajabu ya kwamba muumini tu wa kawaida hawezi hata akajiombea.
They want the bread of Jesus, but they do not want Jesus.
Walitaka ule mkate wa Yesu lakini hawakumtaka Yesu mwenyewe.
The desire of God when we are experiencing spiritual hunger
Tamanio la Mungu wakati tumefikia kuwa na njaa ya kiroho
is that we will get the one who makes bread, not the bread himself.
ni kwamba utampokea yule utengeneza ule mkate, wala si mkate wenyewe.
After Paul was converted,
But baada ya Paulo kuweza kubadilishwa,
in Galatians chapter 1 verse 11, we are reading to verse 18.
katika kitabu cha Wagalatia kifungu cha kwanza mstari wa 11 hadi wa 13,
So look at this. Paul, he says, I make to you, brethren, that the gospel which I preach,
inasema kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiria
he says, is not according to man.
nawajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu.
Look, verse 12.
Mstari wa 12,
He says, for I never received it from man.
kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu,
He says, nor was I taught it,
wala sikufundishwa,
but it came through the revelation of Jesus Christ.
bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Look at this, everybody. There is a point whereby you come by Jesus,
Kuna wakati ambapo unakuja kwa Yesu,
you come by revelation, and God releases something that nobody can teach you.
unakuja kwa ufunuo, na Mungu anaachilia kitu ambacho hakuna mtu anaweza kukufunza.
But these things only come to a person who has hunger.
Lakini vitu hivi huja kwa mtu aliye na njaa,
So a persecutor, a person who did not understand Jesus, who was persecuting the church,
kwa mtu ambaye hakuwa amemwelewa Yesu, ambaye alikuwa anatesa kanisa.
how comes he's receiving a Gospel that has never been taught by the apostles?
Inakuwaje anafikia kupata mafunzo ambayo hakufunzwa?
He says, and the next verse, the Bible says in verse 13,
Mstari wa 13.
for you heard of my former conduct in Judaism,
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi,
how I persecuted the church of God beyond measure and tried to destroy it.
kwamba nililitesa kanisa la Mungu kupita kiasi,
And in verse 14, the Bible says, I advanced in Judaism beyond men of my contemporaries in my own nation.
nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu.
He says, being more exceedingly zealous for the traditions of my fathers.
Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
And he says, the next verse, but when it pleased God who separated me from my mother's womb and called me through his grace.
Mstari unaofuata. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
Oh, very important that there is a God who can separate you and call you.
Ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza akakutenga na akakuita.
He can separate you from your former contact.
Anaweza kukutenga kutokana na mambo yako ya kale.
He can convert the zeal that you had formerly and make that zeal for God.
Anaweza kubadilisha ile hali ya kiu uliyo nayo kitambo na kuibadilisha, kuifanya kuwa na kiu kubwa ya Mungu.
For some of us, if the zeal that we had before we came to Jesus is the same zeal that is operating in us now that we are in Christ, we could be doing wonders.
Ya kwamba wengine wetu hali tuliyokuwa nayo kabla ya kumpokea Yesu, hiyo hali ingezidi sasa tungefanya maajabu.
So he says, God who separated in verse 16, the Bible says, there's something I want to show you here. He says, to reveal his son in me,
Ya kwamba alipoona vyema kumridhisha mwanawe ndani yangu
that I might preach him to the Gentiles.
ili niwahubirie mataifa habari zake.
Look at what happened. He says, I did not immediately confer with flesh and blood.
Nasema mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu.
So I have heard God has called me.
Ya kwamba nimesikia ndio Mungu ameniita,
He has separated me to preach the gospel.
amenitenga nihubiri neno.
So hunger to learn of God came to me.
Yaani njaa ya kazi ya Mungu iliingia ndani yangu.
And he says what that hunger did to him that made him an apostle.
Ya kwamba njaa iliyompata ama iliyomuingia ilimfanya kuhani wa Mungu.
Verse 17. Verse 17, the Bible says, no, did I not, he says, no, did I go up to Jerusalem to those who were apostles before me?
Wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu,
But I went to Arabia and returned again to Damascus.
bali nilikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Damaski.
Let me explain this. Let me explain this.
Cha nieleze.
So Paul is saying this.
Wakati anasema haya ya kwamba baada ya kupokea na kutengwa kuhubiri Injili
After I received the grace and separation to preach the gospel, and I realized that I've been called,
na kujua ya kwamba nimeitwa,
I wanted to know God by experience.
nilitaka kumjua Mungu kwa kuingiliana naye.
I did not go to Jerusalem where Peter and James were
Sikurudi kule Yerusalemu kulikuwa pa Peter na James
and the other apostles that were with Jesus.
na wale wengine waliokuwa na Yesu.
I did not want a second-hand information
Sikutaka ujumbe kupitia kwa mtu mwingine
about Jesus. I wanted to know him by myself.
kuhusu Yesu, nilitaka kumjua mimi mwenyewe.
So he says this, instead of going to Jerusalem, I went to Arabia.
Inasema ya kwamba badala ya kwenda Yerusalemu alikwenda kule Uarabuni.
Arabia is a desert place.
Huko ni jangwa.
And so he was there for 3 years and he stayed there alone with God.
Alikuwa kule kwa miaka 3 na alikaa kule peke yake akiwa na Mungu.
What was pushing Paul to a desert place where he's alone with God?
Kilichomsukuma Paulo kule jangwani alikokuwa peke yake na Mungu
So that he may know Jesus by himself.
ili aweze kumjua Yesu kwake mwenyewe ni ile njaa.
It was hunger. It was hunger.
Ni njaa.
I pray this morning by God
Naomba asubuhi ya leo kwa Mungu
that somebody will receive hunger
ya kwamba mtu atapokea njaa,
that will be separated for prayer and for fasting.
ya kwamba atatengwa kwa maombi na mfungo,
You'll be separated to have isolations with God
ya kwamba utaweza kuwa na kutengwa na kuwa na Mungu
for the purpose of knowing God by yourself.
ili uweze kumjua Mungu wewe binafsi.
That is what made Paul to become an apostle.
Hiyo ndiyo ilimfanya Paulo kuwa apostle.
That he went to a desert place whereby he was alone with God.
Ya kwamba alienda jangwani ambapo alikuwa peke yake na Mungu.
Something should burn within yourself
Kitu fulani kinafaa kuchemka ndani yako
that will make you know God by experience.
ambacho kitaweza kukuwezesha kujua Mungu kabisa,
At least you should have one encounter with God
ambapo unafaa kuwa na kukutana na Mungu kwako,
whereby you know God is not a man.
ambapo utaweza kujua ya kwamba Mungu si mwanadamu.
The fourth thing that will trigger spiritual hunger,
Kitu cha nne ambacho kitazidisha ile njaa ya kiroho
it is the desire for restoration of relationship with God and lost glory.
ni ule urejesho wa utukufu wa Mungu uliopotea ndani yako.
For some of us, we were operating in a certain level of glory.
Kwa wengine watu kuna kiwango fulani cha utukufu tulichokuwa ndani yake.
If I can ask some of us, they can tell you of former selves,
Nikiwauliza wengine wenu wataweza kunieleza mengi ya kale, jinsi walivyotumika na Mungu, jinsi walivyokuwa wakiota, jinsi walivyokuwa wakiona maono,
how they were used by God, how they used to receive dreams, how they used to see visions. But now that thing is not with them.
lakini kitu hicho hakiko ndani yao tena.
Spiritual hunger, it is to take you back to that position.
Hii njaa ya kiroho itakurudisha kwenye nafasi ile,
It is to restore that relationship that has been lost and to restore that glory that has been lost.
itaweza kukurudisha kwenye uhusiano uliopotea na utukufu ulioondoka ndani yako.
You see, today I'm giving you another version of seeking God.
Leo ninakupa njia nyingine ya kumtafuta Mungu,
That when you start to feel that God wants to seek you, you want you to seek him,
ya kwamba utakapofikia kujua ama kuhisi ya kwamba Mungu anakutafuta,
you will understand what really he wants of you.
utafikia kuelewa kile ambacho anataka ndani yako.
So for some of us, we used to move in a certain level of glory.
Wengine wetu tulikuwa tumefikia kutembelea neema ama utukufu fulani.
So when God is calling us for hunger,
Hivyo Mungu anapotuita katika njaa,
or when God is awakening hunger within us,
Mungu anapoamsha ile hali ya njaa ndani yetu,
it's because he wants you to be back to where you should be.
ni kwa sababu anataka tuweze kurudi pale tulipokuwa.
There is something called Ichabod in the Bible.
Kuna kitu kinachoitwa hivyo katika Biblia.
When you talk about Ichabod, Ichabod is a name.
Hili ni jina
So it means lost glory.
linamaanisha utukufu uliopotea.
So we can lose glory if we are not careful.
Tunaweza kupoteza utukufu ikiwa hatuko makini.
You learn this from the book of 1 Samuel chapter 4 verse 21 and verse 22.
Kitabu cha Samueli wa kwanza
It talks about the glory that is departed.
kinazungumza kuhusu utukufu ambao umeondoka.
So a person can lose that glory.
Mtu anaweza kupoteza utukufu huo.
For you to get back to that glory that you had before,
Ili uweze kurudia utukufu uliokuwa nao awali,
God awakens hunger
Mungu hufufua njaa
in your life so that he may take you back to where you are.
katika maisha yako ili aweze kukurudisha pale ulipokuwa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So the book of Habakkuk chapter 3 verse 1,
Kitabu cha Habakuki kifungu cha 3 mstari wa kwanza.
it says, a prayer of Habakkuk the prophet.
Sema maombi ya Habakuki nabii.
And verse 2, it says, O Lord, I have heard of your speech.
E Bwana, nimeisikia habari zako
And he says, O Lord, I have heard of your speech and I was afraid.
nami naogopa.
And he says, O Lord, revive your work in the midst of the years.
Inasema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka,
And in the midst make it known and remember mercy.
na katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema.
Look at this. This is a person who has experienced glory before.
Huyu ni mtu aliyekuwa na utukufu fulani.
He has experienced a certain level of presence before.
Alikuwa amefikia kiwango cha uwepo wa Mungu kabla ama awali.
But now at some point he felt that this thing is not operating in my life.
Lakini akafikia kiwango cha kuelewa kwamba ule utukufu hauko tena ndani yake.
And so the anchor to get back to that glory,
Kwa hivyo njaa ya kurudi tena kwenye ule utukufu,
the desire to get that lost glory,
tamanio la kupokea utukufu uliopotea,
it is what is pushing him to pray this prayer.
ndiyo inayomsukuma kuomba maombi haya.
And I feel by God there are people that lost that glory.
Na nafikiri kwa nguvu za Mungu kuna watu ambao wamepoteza utukufu,
There are people that have lost that energy
watu ambao wamepoteza nguvu hizo,
that God wants to restore them.
kwamba Mungu anataka kuwarejesha.
There is a prayer fire that has lost.
Kuna ule moto wa maombi ambao umepotea,
The desire to read the word that has gone away.
tamanio la kusoma neno limeondoka,
The desire for fellowship that has just left.
yaani utamanio la kuwa katika shirika limepotea,
The desire for service that has just left.
hata tamanio la kuwa katika ibada limeondoka.
And so you can look like Habakkuk from where you have fallen from.
Hivyo unaweza tazama kama Habakuki kutoka pale umeanguka,
And your journey to go back there, it is a journey of spiritual hunger.
na safari ya kurudi pale ni safari ya njaa ya kiroho,
That someone can see, this is not my version.
ya kwamba mtu anaweza akasema hii si yangu, hapa sipo ninapofaa kuwa, hiki sicho kiwango cha Mungu.
This is not where I should be. This is not the level that I saw God. There is a higher version that I want to go to.
Kuna hali kubwa ambayo nahitaji kuendea.
When such an awakening comes to a person,
Wakati mwamsho wa aina hiyo unakuja kwa mtu,
what is stirred within him is a hunger for God.
kile ambacho kinainuliwa ama kinaguswa tena ndani yako ni njaa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So those are the five things that triggers hunger in a person's life.
Hivyo ndivyo vitu vitano ambavyo huweza kukoroga ama kuleta msisimko wa njaa ya kiroho ndani ya mtu.
The book of John chapter 7 verse 37.
Kitabu cha Yohana kifungu cha 7 mstari wa 37,
The Bible says, on the last day of that great feast,
ya kwamba katika siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu,
Jesus stood and cried, saying,
Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema,
He said, if anyone thirsts, let him come to me and drink.
mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Tell your neighbor, if anyone thirsts,
Bia jirani yako, mtu akiona kiu
or if anyone is hungry,
ama akiwa njaa aje kwangu.
let him come to me. In other words, it's the bread that satisfies.
Asema ndiye mkate unaoridhisha.
Now, in the next verse, the Bible says this.
Mstari wa 38 Biblia inasema,
And he who believes in me,
aniaminie mimi,
he says this, as the scripture has said,
nasema hivi, kama vile maandiko yalivyonena,
out of his heart will flow rivers of living waters.
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Look at this. He says, when that hunger comes or consumes you,
Ya kwamba njaa hiyo inapoingia ndani yako,
by seeking God, there is a point whereby you get into,
kwa kumtafuta Mungu kuna mahali ambapo unafikia,
whereby you become one with God,
ambapo unakuwa kimoja na Mungu,
whereby you become one with Him,
ambapo unakuwa kimoja na Mungu,
you become satisfied with Him,
unafikia kuridhika ndani yake, unafikia kujazwa naye.
you become full of Him, and the evidence therein is that you become a river that will emanate that glory.
Ya kwamba uwazi hapa ni kwamba utakuwa kama mito ya maji,
He says, out of his heart will flow rivers of living waters.
ya kwamba kutokana na moyo wake itafurika mito ya maji yaliyo hai.
So the next verse, the Bible says this.
Mstari unaofuata,
It says, but this is spoke concerning the Spirit,
ya kwamba neno hilo alilisema kuhusu Roho
that those who believe in him would receive,
ambayo wale wamwaminio watampokea baadaye,
for the Holy Spirit was not yet given,
kwa maana Roho alikuwa hajaja,
because Jesus was not yet manifested.
kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
So when Jesus is talking about hunger and thirst,
Kwa hivyo Yesu anapozungumzia hali ya njaa na kiu,
he is talking of a dimension of the presence a believer can have.
inazungumzia hali ya kukutana na Mungu ambao muamini anafaa kuwa nayo.
We have become so carnal that the presence of God has left us.
Tumefikia kuwa wenye dhambi ambapo hata uwepo wa Mungu umetuondokea.
We don't have that anchor for the presence of God.
Hatuna ile njaa mbele za Mwenyezi Mungu.
And like David, Whereby he's crying for the presence that is in Jerusalem.
Na kwamba Daudi anapolilia ile njaa na yuko kule Yerusalemu,
When he is in the wilderness, he is craving for the presence that is in Jerusalem.
wakati yuko kule jangwani anatamania ule uwepo ulio kule Yerusalemu.
In the time of Jesus, Jesus in others is saying, my presence does not dwell in temples built by hands.
Wakati wa Yesu, Yesu anasema ya kwamba uwepo wangu hauishi kwenye mahekalu yaliyotengenezwa kwa mikono.
Anybody who desires to drink of me,
Kila mtu anayetamani kunywa kutoka kwangu,
he says, out of his belly or out of his heart will flow rivers of living water.
ya kwamba kutoka moyoni mwake itafurika mito ya maji yaliyo hai.
And he was talking this concerning the Spirit who is coming.
Na alikuwa anazungumza kuhusu Roho aliyekuwa anakuja.
The greatest need for every believer, it is a need of the presence of God like never before.
Kile mwamini anafaa kuwa nacho zaidi ni ile hali ya kumtamania Mungu zaidi.
The desire of the presence of God should consume all of us.
Tamanio la uwepo wa Mungu linafaa kutumiliki sote.
The desire to be filled with the Spirit of God should consume all of us.
Tamanio la kujazwa na Roho wa Mungu linafaa kutumiliki.
So that we are filled to a degree whereby every time we open our hearts, what comes are rivers.
Tujazwe kabisa, tufikie kiwango cha kwamba wakati tunafungua tu vinywa vyetu tumejazwa na mito,
That you become a temple of the Holy Spirit.
ya kwamba tunakuwa hekalu la Roho Mtakatifu,
That where you are planted, you know you are is there.
ya kwamba pale ambapo umepandwa unajua ya kwamba yuko hapo.
So David went in the wilderness and saying, my soul longs for God as a deer pants for the brooks of water.
Daudi anapokuwa jangwani na kusema ya kwamba moyo wangu unaionea shauku mito ya maji,
In the time of Jesus, when Jesus comes,
wakati wa Yesu, Yesu alipokuja,
he says, when you have that hunger, you don't need to go back to Jerusalem where the temple is, but out of you comes something.
ya kwamba unapokuwa na njaa hiyo huhitaji kurudi Yerusalemu, lakini ndani yako kitu kinatoka.
That if you want healing, you don't need to look for a man of God. There is something you can activate within yourself. Come on now.
Ya kwamba unapohitaji uponyaji huhitaji kumwona mchungaji,
There is something you need to activate within yourself.
lakini kuna kitu ambacho unafaa kuwa nacho ndani yako,
So, hunger brings us to a place whereby we are full. We eat until we are full. So that in every dimension of life we need God. We just activate it from within.
ya kwamba hii njaa ya kiroho inafaa kuwa ndani yetu mpaka tunapofikia viwango vya kukutana na mambo. Hii njaa iliyo ndani yetu inatuwezesha.
Those are the mature believers.
Hao ndio waumini ambao wamekomaa.
So there are three hunger that should rest upon every believer, and then we pray.
Kuna njaa za aina tatu ambazo zitaingia kwa kila mmoja wetu, kisha tuombe.
And so the first one, it is the hunger for righteousness.
Njaa ya kwanza ni njaa ya utakatifu.
These things will trigger you to have hunger. But what the first hunger that will be burnt or born within you, it is the hunger for righteousness.
Mambo mengi yatakusukuma kuwa na njaa, lakini njaa zaidi inayohitajika ni ile njaa ya utakatifu.
The Matthew chapter 5 verse 6, the Bible says this.
Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 6, Biblia inasema,
Let's hurry up because we need to pray. It says, blessed are those who hunger and thirst for righteousness.
heri wenye njaa na kiu ya haki,
And because the Bible says, they shall be filled.
maana hao watashibishwa.
When we talk of the righteousness of God here,
Tunapozungumzia ule utakatifu wa Mungu hapa,
we talk of God's moral character that is imputed in a believer.
tunazungumzia ile hali takatifu ambayo huwa ndani ya muumini.
Look at this. We are tired of seeing believers who set laws and regulations, and every time they set them, it is the time they break them.
Tumechoshwa na kuwaona waumini ambao wanafikia kuweka sheria na baadaye wanazivunja.
The dimension of hunger that God wants to bring upon your life,
Kiwango cha njaa ambacho Mungu anataka kuweka ndani yako
it is the righteousness that is imputed,
ni utakatifu ambao umejengeka,
that is imparted within you.
ambao umewekwa ndani yako.
The righteousness that is born from within you as a character, as a nature,
Yaani utakatifu ambao umezaliwa ndani yako kama kitu ambacho kimeumbika ndani yako.
whereby sin ceases to have dominion over your life.
Wakati dhambi inaacha kukutawala.
That is the kind of righteousness that does not come by works.
Huu ndio utakatifu ambao hauji kwa matendo.
It is the righteousness that is earned by grace through faith.
Ya kwamba ni utakatifu ambao unakuja kwa neema.
That the revelation of the finished work of cross consumes you to a degree whereby you are dead to self.
Ya kwamba ni hali ambayo inakuwezesha kufika hali ya kuwa wewe mwenyewe hauishi tena.
That to any level where you stand, the righteousness of God cannot allow you to compromise.
Ya kwamba kiwango cha utakatifu wa Mungu haukupi nafasi ya kuweza kukanganyika na dhambi.
No matter the opportunities of compromise where you stand, but like Daniel, you can confront the king and tell the king, I respect you, sir, but when it comes for my compromise, it is better you put me to fire.
Ya kwamba kama Danieli unafikia kiwango cha kusema la, sitakuinamia, ni heri nifikie kuwekwa ndani.
That is a person who has been consumed by the righteousness of God.
Ni mtu ambaye amefikia kumilikiwa na utakatifu wa Mungu.
Hunger for righteous living must arise.
Njaa ya kuishi katika utakatifu,
Hunger to live a life that is uncompromising should arise.
njaa ya kuishi maisha ambayo ukanganyiki kwa dhambi inafaa kuamka.
That is the hunger that should dwell in every person.
Ni njaa ambayo inafaa kuwa ndani ya kila mtu,
Because without holiness, he says, in any man should without holiness should any man not see God.
ya kwamba bila utakatifu hakuna mtu ataweza kumwona Mungu.
If you want to see God in your life, see God in your business, see God in your ministry, righteousness is the foundation.
Ikiwa unataka kumwona Mungu maisha, kumwona Mungu biasharani, kumwona Mungu katika huduma, yaani utakatifu ndiyo msingi imara,
And so a hunger for righteous living should fill us.
ya kwamba njaa ya utakatifu itatujaza.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So when Jesus is saying, them that believe or hunger, they shall become rivers of living waters.
Ya kwamba Yesu anasema wale ambao wanaamini wataweza kuwa mito ya maji yenye uhai.
Talking of the Holy Spirit,
Ya kwamba Roho Mtakatifu,
the first assignment when that Holy Spirit comes upon your life,
kazi ya Roho Mtakatifu anapoingia maishani mwako,
it is not to make you fall down,
si kukufanya uanguke, si kukufanya uzungumze na lugha,
not to make you speak in tongues, but it is to give you the character of Christ.
lakini ni kukupa mfano wa Yesu.
We are tired to see fornicators who speak in tongues.
Tumechoshwa na kuona wazinzi wanaozungumza kwa lugha.
Oh yes. The evidence that you are filled with the Spirit of God
Ndio uhakikisho kwamba umejazwa na Roho wa Mungu,
is that the Christ character is formed within you.
ya kwamba ile tabia ama mfano wa Yesu unaonekana ndani yako.
Look at this. He said in the book of John chapter 16 verse 7,
Kitabu cha Yohana kifungu cha 16 mstari wa 11
I tell you the truth, it is for your advantage that I go away.
anawaambia ya kwamba ni kwa habari ya hukumu, kwa sababu
Verse 7, verse 7, 16, 7.
lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke.
He says, for if I do not go away, the helper will not come to you.
Kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu.
But if I depart, I will send him to you.
Bali mimi nikienda zangu nitamtuma kwenu.
And he says this in verse 8.
Mstari wa 8.
When he has come, the first assignment is this. He will convict the world of sin.
Naye akishakuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
And he will talk of righteousness.
na haki
He will convict people of righteous living.
na haki na hukumu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So when Jesus saying from out of them will become rivers of living waters,
Wakati Yesu anasema kutokana nao kutafurika ama kutakuwa na mito ya maji,
it is to that extent whereby Christ's character will be what defines you.
ni kiwango cha kufikia kwamba tabia ama mfano wa Yesu utaweza kuonekana ndani yako.
That is what we talk of the righteousness of God.
Ndio tunapozungumzia utakatifu wa Mungu,
So he says, blessed are those who hunger for righteousness.
ya kwamba wamebarikiwa walio na njaa ya Mungu,
Hunger for righteousness.
njaa ya utakatifu, njaa ya utakatifu.
Hunger for righteousness. Where are the youth who cannot bow?
Wako wapi wanarika ambao hawezi kuinamia?
Where are the women who cannot compromise?
Wako wapi wanawake ambao hawezi kukanganyika?
Where are the men who remain faithful?
Wanaume wako wapi ambao wanabakia waaminifu?
Hunger for righteousness should come back.
Njaa ya utakatifu inafaa kurudi.
Number two, it is the hunger for the revelation of Christ.
Nambari 2 ni njaa ya ufunuo wa Kristo.
Any believer who will have meaning
Mtu yeyote atakayekuwa na maana,
the desire to know Jesus should be what is filling him.
tamanio la kumjua Yesu linafaa kuwa ndani yake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
First Corinthians chapter 2 verse 2, the Bible says this. For I determined to know anything among you except Jesus Christ and him crucified.
Ya kwamba sitamani kuona chochote ndani yenu ila Yesu Kristo.
Praise the name of Jesus. The desire of every believer, the hunger of every believer
Sifu jina la Yesu. Tamanio la kila mtu, kila hali ya mwamini yeyote inafaa kuwa ya kumjua Yesu.
should be to know Jesus. Go around asking believers who are in church,
Enda ukiwauliza waumini kwa nini wako kanisani, yaani waulize Yesu ni nani,
who is Jesus? And you'll be surprised a few can tell you is Jesus.
na utashangaa wachache tu wakikwambia kuhusu Yesu.
In Matthew chapter 16, starting from verse 19, Jesus comes to his disciples and asks them, who do men say I am?
Kitabu cha Mathayo kifungu cha 16 mstari wa 19, Yesu anawauliza mitume wake, mnasema, watu wanasema mimi ni nani?
And he says, some say you are a prophet, some say you are Elijah, some say you are John the Baptist. And he turned to them and he asked, you have been with me. Who do you say that I am?
Wengi wanasema mengi kumuhusu, lakini anawauliza, nimekuwa nanyi, nyinyi mnasema mimi ni nani?
And even them that were close to him, they could not define Jesus.
Na hata wale wa karibu naye hawakuweza kumjua.
Until Peter, by revelation, said, you are Christ, the Son of the living God.
Mpaka Petero kwa ufunuo akamwambia, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu.
And he said, flesh and blood has not revealed this to you.
Akawaambia ya kwamba nyama na damu hazileti uwazi huu kwenu.
Do you want to know Jesus?
Unataka kumjua Yesu kwa hali mbalimbali,
By experience. It comes by hunger.
inakuja kupitia njaa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So the hunger to know God, to know Jesus, it is what should obsess any believer.
Njia ya kumjua Yesu ndiyo inavyofaa kumiliki kila mwamini.
We don't have more time for that.
Hatuna muda mrefu wa hayo.
The last thing, and then we pray.
Kitu cha mwisho kisha tuombe.
It is the hunger for the power of God.
Ni njaa ya nguvu za Mungu.
Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
The essence of the indwelling of the Holy Spirit in believers' life,
Umuhimu wa kuishi katika Roho Mtakatifu katika waaminio
it is to manifest the power and the glory of God.
ni kudhihirisha uwepo wa nguvu na utukufu wa Mungu.
Believers are so weak that they cannot manifest the glory of God in these days.
Waamini wamekuwa wanyonge sana kiwango cha kwamba hawawezi wakadhihirisha nguvu za Mungu ndani yao.
Yet Jesus, before he sent his disciples, he told them, you will have many tribulation on the earth.
Lakini naye Yesu kabla ya kuwatuma mtume wake akasema mtakuwa na masaibu mengi duniani,
Actually, he said there will be scorpions and serpents.
ya kwamba kutakuwa na nge na wadudu wengi duniani,
He said there will be poison.
kutakuwa na sumu
And all these things are set towards you.
na vitu vyote hivi vimewekwa mbele yako,
And he said, as the same thing, Father gave me the authority. He says, so I give you the same authority.
ya kwamba jinsi Baba yangu alivyonipa hukumu, nami ninawapa hukumu hiyo hiyo.
The same way, the only way we can navigate the problems that are here on earth, it is when we carry the power of God.
Ya kwamba jinsi ambavyo tunaweza kuondokea mambo mengi yaliyo hapa duniani ni kwa kuwa na zile nguvu za Mungu.
If you have to cast demons, Mark 16:17, if you have to cast demons,
Kitabu cha Marko 16 mstari wa 17,
if you have to take serpents and they will not harm you,
ikiwa ya kwamba mtaweza kuwashika hata nyoka na hawatawauma,
if you will drink any deadly thing that will not harm you,
ikiwa utaweza kunywa kitu kibaya na kikose kukudhuru, ya kwamba utaweza kuondokea mitego ya adui, unahitaji hizi nguvu.
if you will escape the traps of the enemy, you need power. So the next need of any believer is the power of God.
Hivyo hitaji la kila mwamini ni kuwa na zile nguvu za Mungu,
He said in John 17 verse 15, I do not pray that you should be taken out of the world, but that you should keep them in the world.
ya kwamba siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Why? Verse 16, Are not of the world,
Wao si wa ulimwengu,
just as I am not of the world.
Kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Acts 1:8, it says, you shall receive power
Kitabu cha Matendo ya Watume kifungu cha kwanza mstari wa 8 kwamba mtapokea nguvu
when the Holy Spirit is come upon you.
Akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
That will be my witness in Samaria, in Judea, in Jerusalem, in Judea and in North
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi.
First Corinthians chapter 2 verse 1, he says, and I, brethren, when I came to you,
Wakorintho wa kwanza kifungu cha pili mstari wa kwanza Biblia inasema
he says, I did not come with the excellence of speech or wisdom of men.
ya kwamba basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubirie siri ya Mungu kwa ufasaha.
For I determined not to know anything among you except Christ and him crucified.
Maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo na yeye aliyesulubiwa.
Jump to verse 4. The Bible says this, and my speech and my preaching,
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu,
but in the demonstration of spirit and power.
bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Tell your neighbor you need power.
Ambia jirani yako unahitaji nguvu.
I say talk to your neighbor, tell your neighbor you need power.
Ongelesha jirani yako na umwambie ya kwamba anahitaji nguvu.
There are people who don't need power, but as for me, I need power.
Kuna watu ambao hawahitaji nguvu, lakini kwangu mimi nazihitaji.
That's the only way we can survive.
Ndiyo njia tu ambayo tunaweza kuishi.
And this comes by hunger.
Na hii inakuja kwa ile njaa.
Let's be on our feet and pray.
Tusimameni na kuomba.
In heaven and the earth, all power belongs to you. Power belongs to you. Power.